Imagine sasa ni jirani wako nisaidie.
Pole mama. Pole, sikujua.
Imagine.
Sasa vile nataka tufanye, anapelekwa kotini, amenipigia, tumeongea, tutafanya njia atoke, lakini akitoka huyo yule askari mimi namjua, ashainifanyia kazi. Tutamuita tumwambie tu apology, pole. Saa ingine vijana wanakuanga hivyo, hata yeye nafikiri ako na family na ako na watoto, saa ingine watoto wetu wanakuanga hivyo.
Yes.
Alafu tumfanyie public apology, tumwambie pole, huyu ni mtoto kama wake, amsamehe.
Yes. Yes.
Alafu tutamaliza hiyo kesi na itakuwa hakuna chuki kwa polisi. Sasa hii polisi wote wanamchukia, which is dangerous.
Ni dangerous sana, hata amechapwa sana.
Wacha tumuondoe kwa hiyo shida.
So unakuja mkubwa?
Wewe umefika kotini?
Niko hapa Milimani.
Haya. Okay. Leo bado kuna pressure. Wacha nitakuja ndio. Niko na ofisi hapo karibu na kotini hapo hapa. Leo bado kuna pressure, wacha leo asomewe mashtaka. Tujua atakuwa bondi ya ngapi, ni sawa. So after leo, sababu pressure itakuwa imeshuka, tutaita huyo askari. Niko na namba yake. Nikiwa mbunge alikuwa askari wangu, yeye akiwa Buruburu.
Okay.
Hata amefanya amechunga hapo Greenspan sana.
Sisi tuko Greenspan, my honorable, tuko hapo Greenspan.
Amenichunga akiwa hapo Greenspan sana, so ananisikiza.
Okay.
Nitamwambia akubali msamaha, asamee mtoto.
Asante, asante sana, asante.
Hizi siku tu avoid kabisa vita na polisi.
Yes.
Kupigana na polisi sana kupigana na serikali.
Yes sir.
Mm.
Okay.
Haya, ni sawa, asante.
Asante, nashukuru.
Nitapitia hapo, lakini utaniambia vile imeenda. Acha pressure leo iishe.
Sawa, asante.
Leo unajua mamedia ni mingi, makamera ni mingi, but after leo tutakaa chini,
Yes. Asante.
Next mention atakuja kuachiliwa because hiyo kesi naye ikienda mwisho atafungwa miaka mingi, because
Asante, asante. Na ni kijana mdogo ako university first year.
Oh, ni comrade wa university gani
Ako Technical University.
hii hapa Nairobi?
Hapo TUK.
Which year?
First year ndio tu amemaliza tu first year.
Sawa, tutamsaidia, kuna shida.
Asante, Mungu akubariki sana.
Namba yangu ni hiyo, utaniambia vile nitakuja, lakini kama nitachelewa utaniambia vile kumeenda.
Sawa sawa. Thank you very much.
Sasa morning morning, unaendeleaje?
Morning sir. Naendelea poa, eh?
Maumivu nini nini?
Maumivu, mweshi, niko na maumivu mgongo, masikio. Hata ningekuwa na kapesa ningeenda nipumzike, ni vile sina pesa.
Unataka dawa? Nilikutumia kitu ya hospitali jana kidogo.
Niko na matanga ya mother in law alikufa, kazini yangu pia alikufa, anko yangu alikufa. Hata sitaki, ningepata pesa ningeenda mahali nipumzike. Hata
Jana ile nilikutumia jana ulipata?
Jana nishukuru mheshimiwa alinisaidia, nikanunua madawa, nikapiga x-ray ya kichwa. Nilipiga mama Lucy x-ray ya kichwa.
Sasa
Mungu akubariki, Mungu akubariki ulinisaidia.
Na sawa, ugenda pole sana, usijali. Sasa unajua hata wewe umekuwa traumatized, eh? Si usingaone ongea na wadosi wakupatia off ama leave.
Nilikuwa nataka ka off, lakini sasa nitaendaje off mheshimiwa, sina chochote. Kwa mtupu jameni.
Nitakusaidia, nitakutafutia kakitu, usikuwe na wasiwasi.
Ningepata na kitu ningeenda nipumzike hata wiki moja, ndio nitoke kwa macho ya watu.
Pole sana. Pole. Kwani unaretire lini?
Bado niko na 10 more years sir.
Wow. Oh, wewe ni kijana kweli.
Si niko 49 saa hiyo mheshimiwa. Si nilizaliwa 1974.
Sasa mamake huyu kijana amenipigia. Sijui kuna ametoa namba yangu, lakini ameniambia kuna mali inakuwa na nyumba nimenunua pale Greenspan. Anaambia yeye ni jirani yangu.
Yes sir.
Wao wanakaa phase 1.
Yes sir.
Analialia.
Yes sir.
So nimemwambia sasa mimi wacha nitaongea na wewe.
Yes sir.
Hii ni kesi ya polisi.
Yes sir.
Kitendo kijana amefanya si kitendo mzuri.
Yes sir.
However, sababu sisi sote ni wazazi na mimi nilikuwa kiongozi, wacha nijaribu kuingilia, tuongee, nitaongea na wewe na niongee na polisi pia.
Yes sir. Yes sir. Yes sir. Yes sir. Yes sir.
Uzuri wa OCS wako ni rafiki yangu, OCPD wako ni rafiki yangu, wakubwa wote wa polisi ni rafiki zangu.
Yes sir.
Kama ni mzazi akuje akufanyie public apology, but not today.
Yes sir.
Today lazima plea iendelee.
Yes sir.
Nasikia ni student wa TUK pale Technical University hapo hapo town.
Yes sir.
So nikamwambia wacha kwanza because sasa already asha ako kotini, Wacha asomewe mashtaka.
Yes, sir.
Mimi si complainant, mimi sijapigwa.
Yes, sir.
Nitafuta wewe na nitafuta wakubwa yako.
Yes, sir.
Yeye na mama yake na baba yake wakuje waombe msamaha.
Yes, sir. Yes, sir.
Wewe ukikubali sawa, pole wakubwa wakikubali sawa.
Mimi sina mheshimiwa, kile unaniambia mimi nakubali, nitafuata hapo hata kama nimeumia. I respect you, wewe ni kama ndugu yangu.
Asante.
Umenitoa mbali.
Asante.
Mimi kile unaniambia mheshimiwa, ukisema nimsamehe nitamsamehe. Wewe umenitoa mbali. Umenitoa mbali mheshimiwa.
Pole.
Kile unasema mimi nakubali. Sasa.
Haya, ni sawa, wacha unakuja kotini hapana?
Ah, mimi sikutaki kuonekana. Kwa hiyo kitu hata imeni affect kwa roho. Watu wananijua Kenya mzima, watu wengine wanasema ule alikuwa bodyguard ya Sonko.
Nimeona kwa mtandao. Ni mambo Mimi nimesikia vibaya.
Kila mtu. Wanasema kweli yule aliwacha ukali anapigwa hivi.
Nimesikia vibaya. Na hata nilikuwa niambia waache ujinga. Wewe Ogendo mimi namjua ni Mkristo, haitishangi hongo. Ni Seventh Day.
Hakuna pesa nilimuitisha mwezi.
Ni Seventh Day akacheza basi akasema ni story ilikuwa anajaribu kujitetea. Hata yeye huyo hii amenipigia.
Yes, sir.
Ni sawa, wacha kama uko na hiyo roho ya kusaidia ni sawa.
Yes, sir.
Ongea na wakubwa polepole, waombe leave kidogo, kupitia ofisi yangu uchukue kitu.
Yes, sir. Yes, sir.
Angalia economy ni mbaya, si kambao itakutosha.
Ni kambao.
Ya 20 hivi.
Niko na matanga, so nisaidia hata kama ni dhati matanga ni fuel.
Haya, nitakusaidia.
Saidia
Tumekuwa tukisaidiana miaka mingi, hiyo nitakusaidia, usikuwe na wasiwasi.
Mimi sina
Mimi najua wewe uomba, wewe si mtu ya kuitisha hongo.
Yes, sir.
Lakini kama wewe msamehe tu kama mzazi, lakini wasiregelee na waombe msamaha kwa polisi, sababu wamekosea polisi wote Kenya mzima.
Na nilikuwa tena naomba mwesh.
Yes.
Ningepigana naye mwesh, ingekuwa kesi ingine saa hii. Ingekuwa ni mambo ya IPOA.
Na IPOA nafaa waangalie hii maneno, kwa sababu sasa ukijitetea hapo upige mtu risasi ama umvunje mguu, kesho unakuwa mnastakiwa. Sasa ungefanya hakuna kitu kile ungefanya.
Nikuja kwa ofisi leo.
Leo niko nje nje. Ukipata off utakuwa nipigie.
Hata walikuwa wamesema nianze hata leo, walikuwa wamesema
Nipigie, si lazima ukuje na kutumia hata kwa M-Pesa.
Okay.
Hiyo ni msaada nakusaidia.
Kwa sababu nilikuwa nataka mama ateremke, mamake alikufa.
Ah,
Wanamtoa Friday, alikufa tangu last week.
Bibi yako.
Hata ndio bibi yangu mama yake alikufa.
Ah, pole pole sana.
Nilikuwa nataka nimsaidie tu hata nimwekee mafuta gari ateremke.
Ah.
Kuna gari ingine kadogo paso aende.
Haya, sawa.
Na nilikuwa tena naomba mwesh, unajuana na region Mr.
Yes.
Bungei.
Simjui Mr. Bungei.
Mama Ian.
Nilikuwa busy busy.
Pole.
So nimeongea na ule complainant, ule askari amekubali.
Amekubali.
Amekubali kusaidia. Nitakutumia usikie vile alikuwa anasema. So what I'll do, because naona pressure iko juu na hasira za polisi ziko juu.
Bado ziko juu.
Na wewe unajua ni mzazi, mimi ni mzazi na umeniambia you are my neighbor.
I'm your neighbor.
Sasa juu ya magistrate nitaweka polisi, wewe vile ulikuwa unaomba msamaha kama mzazi, isikike, magistrate aipate pia. Ajue hii mambo ni watoto wakikuwa wanakuanga hivyo.
Ni kweli.
Hata mimi nikiwa shule nilipiga mwalimu. Nilipiga mwalimu na nikamuumiza kabisa. So hii ni mambo inatokezea.
Inafanyika watoto.
So hiyo clip ya askari kukubali nitamsamea, nataka isikike.
Asante.
So mimi nitaiweka isikike, nimemwongelesha, hata wewe utaisikia. Na pia nitakutumia, na pia yako nitatumia wakubwa ya polisi. Huyu ni mama na ni mzazi na ameomba msamaha sababu kwa niaba ya mtoto wake. Alafu hiyo ingine tutapanga, si ndio?
Yeah.
Hizo bond ndogo ndogo za traffic utalipa tu, hazitakusumbua. Mimi ndio hii kubwa.
Utadili na hii kubwa.
Nitapanga vile utadili hii kubwa.
Asante.
Kwa sababu huyu ameshaniambia mimi atasamehea.
Okay.
Wacha tuende chini, tuende chini hivyo.
Asante mheshimiwa, Mungu akubariki. Ukijua ile shida niko nayo ni Mungu amekutuma kwangu. Asante, Mungu akubariki sana.
Nitakusaidia, usikuwe na wasiwasi. Sawa.
Asante, Mungu ni mwema.
Sawa.
Kumbe Mungu ananifikiria haki. Kumbe Mungu anapitia njia yoyote tu, apitie tu njia yoyote tu hivi.
Kesho
Apatane na mahitaji ya mtu. Kumbe Mungu anaweza pita tu njia yoyote. Oh God, thank you. I was so worried and so frustrated.
Usilie, Hapana, usijali.
Asante mheshimiwa kwa Mungu kukutumia. Asante.
Sawa. Takusaidia. Mungu atasaidia, usijali.
Asante.
Haya.